Simba mpalilo. Dimu wanga daimba imba simba mpalilo. Dimu wanga daimba imba simba mpalilo. Dimu wanga daimba imba simba mpalilo.
Dada, shikamoo.
Marahaba mdogo wangu, kwema?
Kwema.
Vipi, mbona unaonekana kama leo una furaha sana?
Kiukweli nina furaha sana. Unajua Lonza amenipa zawadi.
Eh, zawadi gani hiyo?
Hata sijaifungua.
Hebu ifungue tuione basi.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Lonza, sasa mimi Biblia ya kazi gani?
Leo lazima nikufunge 3-0.
Kunifunga mitatu bila wewe hauwezi. Mimi ndio mwamba wa kijiji hichi. Waulize wenzio hao.
Ni maneno yake nayo.
Waulize wenzio wananijua.
Jamani, mnasikia lakini maneno ya kijana wenu?
Tumesikia. Ila ngoja tuendelee kutazama mchezo.
Ya, namwambieni kabisa asije akamkuta makubwa hapa.
Yaani
Asije akamkuta makubwa hapa.
uwezo wako ni mdogo sana eh.
Ndugu zangu, hivi mmesikia ngoma ya mkutano wa kijiji?
Ya, mimi nimesikia na nimefurahi sana. Kwa sababu pale tunapata muda mwingi sana wa kujua maendeleo ya kijiji chetu, kwa ni jambo zuri.
Mimi nawaomba vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi ili tukajue lengo la kikao. Lakini pia tukipata nafasi tuchangie. Ikiwezekana uulize maswali, sio mtu umefika pale umekaa tu.
Hilo sawa. Hilo sawa.
Hilo ni kweli.
Cheza cheza, usijisaulishe, cheza ni wewe.
Biblia inaelekea kuna kitu anataka ujifunze kupitia Biblia, mdogo wangu.
Dada, sina cha kujifunza. Unajua Lonza amebadilika sana toka ametoka huko chuoni.
Shule humbadilisha mtu, mdogo wangu, inatakiwa ulitambue hilo.
Kweli naona. Sasa ni hivi. Sitaki zawadi yake na ninamrudishia.
Eh, kumrudishia?
Ndiyo.
Wewe huoni kama ukimrudishia atajisikia vibaya?
Ah, dada sijali. Mimi nikajua hata kitu cha maana.
Ni bebe ni bebe ani mikwako tabani, usiniache ni peke tale mikwako. Ndugu yangu, hivi ya maisha unaonaje?
Oya, ayo.
Ayo nishavurugwa kaka, nimevurugwa. Ona niona na mavyeti na mabahasha haya kila saa kila saa, kama ndo kazi yangu niliyoipata namna hiyo.
Vurugwa tutavurugwa sana.
Ndo maneno yako hayo.
Mwalimu alishie kusema ya kwamba ili tuvipige vita vya umaskini ni lazima tupigane katika mambo haya matatu: ujinga, maradhi na umaskini katika hiki kijiji chetu. Hivi unadhani ya kwamba umaskini tutaushinda kweli?
Ayo, unazungumzia kijiji hiki? Hiki kijiji tunataka kutafakari upya kabisa, tena ikiwezekana kifutwe kabisa kijiji hiki. Angalia kila siku maradhi, kila siku matatizo, umasikini, hali duni kwa kila mtu, hakuna maendeleo, hakuna nini. Ayo, tutatoboa kweli? Tutafika kwa namna hii?
Baba alishie kuniambia kwamba mfumo wa uongozi katika kijiji chetu si wa kuongoza wananchi wake kuwatoa katika umaskini, bali ni wa kuwadidimiza ili waendelee kuwatawala.
Ayo, sawa. Haya, tufanyeje?
Ewa, ni wakati sahihi wa mimi na wewe kuungana na kuwa kitu kimoja ili sote tupiganie maendeleo ya kijiji chetu.
Shukrani sana. Linda.
Lonza, nashukuru kwa zawadi yako, nimeona nikurudishie kwa sababu sina kwa kuitumia.
Lakini umeisoma?
Hapana, nimesoma tu cha karatasi kilichokuwa hapo juu kinachosema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Sasa Linda, kuna ubaya gani kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote?
Hakuna ubaya, lakini kwa sasa mimi siwezi juu ya hilo.
Unawaza juu ya nini?
Nawaza juu yako.
Juu yangu? Juu yangu kuna nini? Mbona unaniogopesha?
Lonza, sio juu hiyo unayomaanisha wewe. Ni upendo wangu kwako.
Mungu, kikombe hichi kiniepuke. Linda, yaani unashindwa kumpenda Mungu hata kwa sekunde moja. Unawezaje kunipenda mimi mwanadamu ambaye hata sijakuumba?
Ndiyo, nakupenda.
Unawezaje? Yaani unawezaje kunipenda mimi kiumbe?
Sasa kwani kuna ugumu gani kukupenda wewe?
Kwani kuna ugumu gani wewe kumpenda Mungu ambaye anakupenda wewe pia?
Kazi yako nishaifanya, naomba changu.
Sawa, lakini hapa sio mahali salama pa kudaiana madeni Nunu.
He, kwa hiyo unataka tukadaiane wapi?
Hebu njoo nyumbani. Unasikia? Njoo nyumbani.
Acha tu nikae kimya. Mimi kuja kwako siwezi. Nikwambie tu ukweli. Nije kwako kufanyaje?
Sikufuata hela Nunu. Njoo nyumbani ufuate hela.
Makubwa. He Mwenyezi Mungu, peleka hii miaka mbele. Maana viongozi wa miaka hii kama hawajitambui.
Basi isiwe kesi maana ushaanza kuleta nani. Tukubaliana shilingi ngapi?
Shilingi 5,000.
5,000 hii hapa, hii hapa. Ila unasikia Nunu? Naomba endelea kufikiria juu ya ombi langu. Kazi zipo nyingi nitakuwa nakupatia, unasikia?
Sawa. Kama kuhusu kazi wala usiwe na wasiwasi. Ila unanipa pesa nyingi nyingi.
Unasemaje? Au nakupa pesa nyingi nyingi? Mume wangu mimi au nakupa pesa nyingi nyingi kwa kazi ipi?
Unasikia mke wangu? Huyu binti nilimpa kazi kwa ajili ya kupiga ngoma ya kijiji, mkutano wa kijiji. Kwa hiyo pesa niliyompa anasema ni ndogo, haimtoshi. Kwa hiyo anataka tipu nyingine, namba nyingi nyingi.
Kwa nini unanifanya mimi sina akili, si ndio? Mazungumzo yenu nimeyasikia mwanzo mwisho. Usinifanye mimi sina akili. Binti, huyu ni mume wangu. Naomba uondoke. Ondoka.
Ushaniharibia kila kitu aise.
Upumbavu uliokuwa unafanya hapa, si ndio?
Unasikia mke wangu? Mimi ni kiongozi wa kijiji. Kwa hiyo vitu unavyofanya mbele ya wanakijiji wangu unakosea, unanikosea mimi.
Utajua mwenyewe bwana, changanya njia bwana.
Unakosea lakini yaani kwani kila siku ni wewe?
Ongoza njia.
Unakosea lakini unakosea. Kila siku tu wewe kila
Hayo, wewe ni rafiki yangu bwana.
Naam.
Rafiki yangu haswa. Kwa hiyo jambo unaliona jepesi.
Ni jambo jepesi kama tukiungana na kuwa kitu kimoja.
Hayo. Kuna mwanasiasa mmoja alishawahi kusema elimu, elimu, elimu. Yaani ukirudi ukija kuangalia ukweli, jamii yoyote, taifa lolote ili liweze kuendelea linahitaji elimu bora, linahitaji siasa safi. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Sema yule mzee hatukumuelewa. Tulimchukulia chizi.
Haswa.
Bwana,
Naam. Ila ngoja kwanza.
tupo.
Nimesikia kwamba kesho katika kijiji chetu kutakuwa kuna mkutano. Na huo ndo na uhakika ni wakati sahihi wa wewe kwenda pale na kuuliza maswali yako, utapata majibu fasaha kabisa atakayokuuliza.
Mimi hata sijui. Ayo. Bwana, tutakutana rafiki yangu. Wewe mambo yako yashakuwa mengi.
Nimekupa zawadi, umeona haikufai. Ngoja nikuonyeshe jinsi tunavyoweza kuitumia.
Lonza, lakini hizo hela mimi sikuziona.
Mimi sijabisha, lakini wewe bado uko gizani. Huwezi kuona mambo ya kwenye nuru.
Lonza, naomba hizo hela.
Sikia mama, kiendacho kwa mganga akirudi. Umesikia? Bro, hebu nigie 2000 hapo. Sasa sikia. Chukua hii. Shika. Chukua hii. Siku nyingine ukipewa kitabu au zawadi, jifunze kuikagua au kuifungua hata kama huwezi kukisoma. Sawa?
Sawa. Lakini Lonza, sio kila sehemu ni ya kumzungumzia Mungu.
Sikia, Mungu ni Alfa na Omega. Sawa? Yuko kila sehemu. Kwa nini unataka kumchagulia sehemu za kumzungumzia?
Basi sawa, tuachane na hizo habari. Ni kitu gani unakipa kipaumbele zaidi kwenye maisha yako?
Familia yangu ndio kipaumbele changu cha kwanza. Hem, ngoja niende. Mshika. Shika hivi.